Karibu sana kwenye channel ya Chazi the Storyteller, jina Dunia ya Hadithi, sehemu ya kwanza. Kulikuwa na upepo mwanana uliovuma kwenye mbuga za Serengeti, ukicheza taratibu na nyasi ndefu kama mawimbi ya bahari ya kijani. Jua lilikuwa likizama taratibu, likitupa rangi ya dhahabu juu ya anga pana lisilo na mwisho. Katika mazingira hayo ya asili ya kuvutia, helikopta ndogo ilitua kwa kishindo laini karibu na kijiji kidogo cha Olokii. Ndani yake alikuwamo msichana mrembo wa Kifaransa, Isabelle Moreau, mwenye miaka 25, aliyekuja Tanzania kwa ajili ya utafiti wa mazingira. Hakuwahi kufikiria kuwa safari hiyo ingebadilisha maisha yake milele. Kando ya mto, kijana mmoja Masai, Lemayan Ole Saitoti, alikuwa akichunga ng'ombe wake huku macho yake yakitazama mbali. Alikuwa kijana wa miaka 27, mwenye mwili wa kijasiri na macho ya kung'aa kama taa za usiku. Hakuwahi kuwaza hata mara moja kuwa siku hiyo ingekuwa mwanzo wa hadithi ya upendo ambayo haikuandikwa hata kwenye vitabu vya zamani. Na hapo ndipo misho ya dunia yao miwili tofauti ilipokutana kwa mara ya kwanza. Tunaanza. Jina la hadithi: Upendo usiojali mipaka, mapenzi ya mzungu na Masai. Sehemu ya kwanza, mgeni wa ajabu. Katika kijiji kidogo cha Olokii, pembezoni mwa mbuga ya Serengeti, aliishi kijana Masai aitwaye Lemayan. Alikuwa jasiri, mwenye heshima na mwaminifu kwa mila za kwao. Kila asubuhi alikuwa akiendesha mifugo yake pembeni ya mto, akiimba nyimbo za asili kwa sauti ya kuvutia. Siku moja, helikopta ilishuka karibu na kijiji hicho. Ilikuwa imembeba msichana mzungu aitwaye Isabelle, mwanafunzi wa masuala ya mazingira kutoka Ufaransa. Alikuwa amekuja kufanya utafiti wa mazingira na jamii za asili. Kwa bahati nzuri, au labda ilivyopangwa na hatima, Lemayan alitumwa kumpokea na kumwelekeza kijijini. Alipomwona Isabelle kwa mara ya kwanza, moyo wake ulisimama kwa muda. Macho ya buluu kama anga la usiku, nywele kama dhahabu, na tabasamu lililojaa upole. Isabelle naye alishangazwa na haiba ya Lemayan, jinsi alivyokuwa na uso wa upole lakini macho makali, mrefu na mwenye mwili wa kijasiri. Siku zilivyozidi kusonga, walizidi kukaribiana. Isabelle alikuwa na shauku ya kujifunza utamaduni wa Kimasai, naye Lemayan alifurahia kumwonyesha njia za asili, kucheza ngoma, kuchoma nyama, kutambua nyayo za wanyama. Sehemu ya pili, mapenzi yanayoota. Katika usiku wa mwezi mpevu, walikaa wote wawili karibu na moto wa kambi. Lemayan alimuimbia Isabelle wimbo wa asili uliosimulia hadithi ya simba na binti wa mfalme. Wimbo huo ulimgusa Isabelle mpaka machozi yakamtoka. "Kwa nini unalia?" Lemayan aliuliza kwa sauti ya upole. "Kwa sababu najihisi kama yule binti wa mfalme. Nahisi moyo wangu uko hapa," alijibu Isabelle, akimkazia macho Lemayan. Ndipo Lemayan aliposhika mkono wake na kusema, "Kama upendo ni mto, basi usikilize moyo wako, si mipaka ya ramani." Walianza kupendana kwa dhati. Walicheka, walijifunza lugha ya kila mmoja, na hata wakawasiliana kwa lugha ya macho na ishara. Sehemu ya tatu, changamoto na maamuzi. Lakini kila hadithi nzuri huwa na majaribu. Wazee wa kijiji walikuwa na mashaka kuhusu mahusiano yao. "Haijawahi kutokea mzungu kuolewa na Masai kijijini kwetu," walisema. Naye baba wa Isabelle alipogundua kuhusu uhusiano huo, alikasirika sana. Alimtaka binti yake arudi Ufaransa mara moja. Lakini Isabelle alisimama imara, "Moyo wangu hauwezi kufungwa kwa hofu zenu. Napenda Lemayan si kwa rangi yake, si kwa kabila lake, bali kwa moyo wake." Baada ya siku nyingi za mazungumzo, wazee wa kijiji waliona ukweli wa mapenzi yao. Walikubali, lakini kwa sharti, harusi ifanyike kwa heshima ya mila. Sehemu ya mwisho, ndoa ya mila mbili. Siku ya harusi, kijiji kizima kilijaa nderemo. Isabelle alivaa vazi la Kimasai, akiwekewa shanga shingoni na kupakwa rangi ya mwekundu. Lemayan naye alivaa vazi la heshima ya mti wa akatia. Kuna msemo wa Kimasai unaosema, Enkai, Mungu, huwaleta watu pamoja kwa sababu maalum. Na kweli, Isabelle na Lemayan walikuwa mfano wa mapenzi yanayovuka mipaka, lugha na hata bara. Waliendelea kuishi Olokii, wakilea familia yao, wakifundisha watoto kuwa upendo hauangalii rangi wala mila, bali moyo. Mwisho wa hadithi yetu tamu. Tembelea YouTube ukiandika Chazi the Storyteller uko, usisahau subscribe, kushare na comment. Pia tembelea TikTok kwa jina ilo hapa Ngoma Inogire.
Cha The Storyteller Ngoma inogile.